لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى hiyo Masjidul Haram, the first mosque built in this earth. Aha.
Sasa swali yangu hiyo ya yenye mnaangalia mtukufu, msikiti mtukufu yenye Muhammad hapa anasema iliyotengenezwa ya kwanza, na kulingana na imani yenyu hatujui ni Abraham ama ni Adam, hatujui, lakini akasema ya pili yenye ilitengenezwa ni Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa, na zimetofautiana kwa miaka 40.
Ah. Aha. Aha.
Sasa swali inakuja hapa, kihistoria kulingana na nyinyi, hata kulingana na sisi, Al-Aqsa na hiyo Al-Haram yenye mnasema 40 years, nani alitengeneza between hizi 40 years? Na utoe ushahidi.
Asante. Tuna tofauti hii misikiti. Masjidul Haram, msikiti wa Haram ulijengwa ama ulisimamishwa kuta zake na nabii wa Mwenyezi Mungu anaitwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qur'ani 2 aya yake ya 127. Masjidul Haram ulijengwa, ulisimamishwa na Nabii Allah Ibrahim na mwanae Ismail, lakini Masjidul Aqsa ulijengwa na majini. Twende vitu.
Ilijengwa na majini.
Majini ndio amejenga.
Mtakuja huko, mtakuja. Amestuka.
Ameshtuka, najua ni elimu mpya.
Step by step mtakuja huko. Qur'an sura ya pili aya 127.
Inasemaje?
Nakumbukeni habari hii pia, Ibrahim alipoinua kuta za nyumba hii ya Al-Kaaba na Ismaili pia, wakaomba wakisema, E Mola wetu, tutakabalia amali yetu hii ya kujenga huu msikiti.
Ehe. Asante. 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 Ndio. Umesikia maneno? Wa idh yarfa'u Ibrahima, Mwenyezi Mungu anasema Nabii Allah Ibrahim na Ismail ndio waliosimamisha kuta za Al-Kaaba. Wao baba na mwanawe. Rudi 124 hapo hapo.
Nakumbukeni habari hii Mola wake alipomfanyia mtihani Nabii Ibrahim kwa amri nyingi, naye akazitimiza.
Ehe. Sawa. Endelea.
Akamwambia, hakika mimi nitakufanya kiongozi wa watu.
Asante.
Ibrahim akasema, je, na katika kizazi changu pia?
Wa min dhurriyyati.
Akasema, ndiyo, lakini ahadi yangu haitawafikia waovu, madhalimu wa nafsi zao, itawafika walio wazuri.
Ehe. Ndio. Endelea.
Na kumbukeni habari hii pia, tulipoifanya nyumba hii ya Al-Kaaba iwe mahali pa kuendewa na watu na pahali pa salama.
Ndio. Ehe. Asante. Mpatie maiki.
Nakumbuka nikisomea Al-Malik, mashaallah,
Ndio umekumbuka leo eh? Mambo mazito hayo tu. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Ibrahimu alayhi salatu wassalam na mtoto wake Ismail. Mwenyewe vizuri eh?
Sikiza.
Hao ndio walisimamisha kuta za Al-Kaaba, Masjidul Haram. Mwenyewe vizuri eh? Kwa hiyo wao ndio wamesimamisha kuta hizo wakajenga, na Ibrahimu alayhi salatu wassalam akaambiwa na Mwenyezi Mungu, simama waite watu. Ibrahimu akaambia Mwenyezi Mungu, mbona hapa hamna watu, jangwa bana? Akaambia sio kazi yako wewe. Wewe ita watu, kuleta watu ni kazi yangu mimi. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam akasimamisha kuta za Al-Kaaba, akaita watu na Mwenyezi Mungu akawapeleka watu. Na kweli leo duniani ndio sehemu pekee dunia nzima, Saudi Arabia ndio nchi yenye viwanja vingi vya ndege dunia nzima, inaongoza ni Saudi Arabia, na ndio nchi ambayo inaweza kupokea watu zaidi ya 10 million kwa wakati mmoja, na wakaingia katika msikiti wa Masjidul Haram. Kwa hiyo hiyo ndio historia ya Uislamu. Na msikiti huu Mungu anasema, hata ile hadithi uliyosoma wewe, Qur'ani 3:96, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubaraka. Mwenyezi Mungu anasema the first house built in this world, watu wasali, alladhi bi Bakka, ni ile iko Bakka. Ilikuwa inaitwa Bakka, baadaye ikaitwa Makka. Deuterocanonical Bible iko hapo. Abdurazaki, unaacha kitabu nyumbani kwako unakuja bila vitabu. Wakati wewe ndio kapu la aya, kapu la vitabu. Deuterocanonical Bible ukisoma katika the book of Psalms 84 verse 6 inazungumzia kuhusu Baka, wanapita watu wakihiji katika bonde la Baka. Soma hiyo aya.
Inasema 3:96 kwa wenye kunukuu, kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Makka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote.
Ndiyo. Aha. Ehe. Ndiyo. Aya. Yenye baraka. Aya, mpe maiki. Umeona maneno hayo? Hii Qur'ani inaripoti kama ile hadithi ilivyosema.
Ila hadithi kidogo imefafanua zaidi, nasema ilitofautiana 40 years. Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Kwanza imesimamishwa hii na Ibrahim, baadaye ikaja ikasimamishwa ile Masjidi Al-Aqsa, Qur'ani 17:1,
Suratul Bani Israel, Suratul Isra 17:1.
Suratul Isra. Suratul Bani 17:1 ndio Mwenyezi Mungu anaposema pale, a'udhu billahi minash shaitani rajim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Soma hiyo aya.
Allahu Akbar. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine, ambao tumeubariki
Ndio. Umeona maneno hayo? Msikiti umebarikiwa huo wa Palestina
na tumevibariki vilivyomo pembezoni mwake.
na vimebarikiwa vilivyomo pembezoni mwa huo msikiti.
Tulimpeleka hivyo ili tumuonyeshe baadhi ya alama zetu,
Alipelekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam just in a single night, akaenda na akarudi ili kuonyesha alama na dalili za Mwenyezi Mungu, uwepo wake na ukubwa wake.
tena ni baadhi tu.
Tena ni baadhi, mpe maiki. Umeona eh?
Unaona?
Kwa hiyo vitabu vyenyewe vinaeleza kwamba hii ni misikiti ambayo ilikuwepo, lakini wa kwanza ulikuwa ni Masjidil Haram. Mungu alivyosimamisha ule msikiti wa Nabii Ibrahim ukapotea habari zake, ikawa tena hautumiki ule msikiti kwa muda mrefu sana, ule wa Masjidil Haram. Sheria ilishuka ndani ya Palestina, mnanipata eh? Ikawa sasa manabii walipokuja sheria ikashuka kule, ikawa anatumia ule msikiti, na ndio maana imetofautiana miaka 40 peke yake. Huu ulisimamishwa ukaachwa, ikapita miaka mingi sana, zaidi ya 570 years ulikuwa hausaliwi. Umeelewa eh? Na hata ilifikia kwamba washirikina wale makafiri wa Kikuraishi Waarabu walikuwa wanaweka masanamu yao mule. Umeelewa vizuri?
Kusikia?
Katika ile Kaaba ndani mule walikuwa wameweka masanamu yao na ufunguo kikaa na wale wazee kina Abdul Muttalib walikuwa kaa na funguo ile. Kwa hiyo kuna masanamu walikuwa wakiyatumikia, ile nyumba ikawa tena hamna ibada inaifanyika pale for so many years. Wakati huo huku wanafanya ibada za masanamu, kule Palestina tayari kuna msikiti ambao wanamtumikia Mwenyezi Mungu ambaye kibla kilikuwa ni hapo, wale watu walikuwa wakielekea pale Palestina. Umenielewa vizuri?
Kusikia?
Baadaye, baada ya miaka kupita, wakapita manabii wakaja mpaka akaja Jesus, naye akaja akahubiri, akatumia, ikaitwa hekalu au the Temple of Solomon. Lakini ukisikia Temple of Solomon manake ni Masjid al-Aqsa. Leo hii wewe, hata wewe leo hii wewe Mkristo ukiulizwa Temple of Solomon kule Israeli liko wapi, hamna. Lakini utaonyeshwa Masjid al-Aqsa, ndio msikiti unaogombaniwa kati ya Waisraeli na Wapalestina. Maana sasa wakati mwingine wale majeshi ya Israeli wanakuwa wanaufunga msikiti, watu wanapigana marisasi, wanapigwa mabomu machozi, matia gas pale. Umeelewa vizuri?
Kusikia?
Wanaogombania ule unaitwa Masjid al-Aqsa, ule ni msikiti. Sasa Waisraeli wanasema sisi ndio the chosen one, kwa sababu sisi tulikuwa ndo watu wa Nabii Isa. Umeelewa vizuri eh? Wapalestina ni Waarabu, najua.
Wewe nakusikia?
Wapalestina ni Waarabu. Sasa hawa Waisraeli wanasema kwamba hii nyumba sisi tuna haki zaidi kwa sababu hii ilijengwa na Suleimani na Solomon, na sisi ndio tulikuwa wateule tuliochaguliwa na Mwenyezi Mungu ili kumtumikia Mungu katika nyumba hii. Ndio unaona ule ugomvi hauwezi kuisha leo wala kesho kutwa.
Utata uko hapa. Nimekusikia. 40 years. Mbona unasema 500 years?
40.
Kwa maana Solomon akitengeneza hii ilikuwa miaka mingi sana. Baada ya Ibrahimu 400 years plus kulingana na historia.
Sawa sawa.
So kama ni nani Solomon alitengeneza na majini venye unasema, haiwezi kuwa ni 40 years. Already hapa kwa hii hadithi kuna Muhammad, kuna maneno anasema ingiani.
Unajua labda kuna kitu kimoja, unajua hizi hisabu ndugu yangu, umenipata vizuri eh? Hisabu vile zinavyokwenda sawa sawa. Siku zote Mwenyezi Mungu anaweza akasema hivi, umenipata vizuri eh? Lakini sisi majukumu yetu ni kwamba tumeshaambiwa kwamba huu ulijengwa hivyo, na ndio maana katika hiyo hatuwezi kusema haikuwa hivi haikuwa vile, lakini si ripoti imekuja ripoti namna hiyo. Sasa Mungu inakuwa hivi inakuwa hivyo, ndio mambo ya Mungu vile alivyo. Wakati mwingine kuna mengine kama akili nakataa, unaelewa vizuri bale.
Lakini mbona kama akili nakataa hapa, basi ndio mambo ya Mungu vile alivyo. Lakini ndio ukweli wake vile ulivyo. Sasa hivi ndivyo inavyokwenda. Na sisi tumepewa ripoti ndio hiyo na imesimama hivyo. Hatuwezi kuongeza wala kupungua kupunguza.
Kiislamu okay, huwezi ongeza la kupunguza.
Kabisa.
Kiislamu wakati umesema miaka ni fulani. Unajua Muhammad aliishi 40 years, aliishi 60 plus years. Na iko clear mpaka historia yake inaonyesha tangu aanze kupata utume.
Sawa.
Haiwezi kwa 40 years tumechange imekuwa 400 ama 500 ama 600 years. Na hiyo kama ni sahihi Abu Dhar, na hiyo hadithi kama nyinyi imepisha ni sahihi, basi inamaanisha huyu ni muongo kwa miaka already ni nabii wa uongo.
Unajua ndio nasema Labda tufanye kitu kimoja. Ili swali naomba tuliweke kidogo, tuliweke pending. Wacha mimi nikalipitie zaidi. Sawa?
Okay.
Wacha hiyo nikaipitie zaidi kwanza. Hii 40 mnanipata vizuri bana eh? Kuja 400 years hapa kuna imefafanuliwa vipi? Nafikiri nitakuletea swali jawabu lilokuwa bora zaidi na itakuwa lenye mantiki zaidi kuliko tukiendelea kweli, au sio bana?
Sawa.
Na huo ndo usomi.
Yeah, ni sawa. Nenda ufanye utafiti alafu ujue 40 years inamaanisha nini.
Sawa. Wacha nikaangalia hii 40 imegawanywa vipi? Umenipata eh?
Yeah.
Mpaka iwe 400 na kadhalika, sawa?
Sasa wacha niulize swali moja ya mwisho alafu tupatie mwenzako.
Hamna tabu, uliza.
So nisomee hii ya mwisho, hadithi ya mwisho alafu nikae.
Mnasikia Waislamu maswali yanakuja kwenye mihadhara eh? Wakati mwingine kuna maswali kama hivi, alafu baadaye unasikia mtu anasema kwenye unajua watu wa mihadhara wewe ndio uje mbabani ndiye mtetee Uislamu. Uone maswali yanavyokuja. Unakutana na madude kama haya yanataka explanation. Umenipata vizuri? Hapa imekuwaje? Inshallah tutalifanyia kazi, usijali. Ndio kawaida, kwa sababu wakati mwingine kuna maswali mengine yanakuja kama hayo lazima tuyapitie, maana tusijibu vile vitu. Ndio maana kasema mimi siwezi kuongeza wala kupunguza, lakini the most important tulipatie time, tulipitie zaidi inshallah. Kuna wasomi zaidi, tutakwenda kuwauliza mashekhe wetu zaidi wale kuhusiana na hii imetafsiriwa vipi hii 40 to 400 hapa imekujaje,
Kama ni hesabu ya duniani ya miaka ama ni hesabu ya akhera, kama ni
kama ni hesabu ya duniani au hesabu ya mbinguni. Tutaenda kutafuta, tutakupa majibu yaliyokuwa bora zaidi.
ndio hatubishani wala ku
Sio maana huyo ni msomi kasema, sawa, leta swali lingine.
ndio. Abbas, wapi Abbas? Macho imekataa.
60 hiyo.
Ni tumaandishi tudogo.
60 hiyo inafika.
Ishafika uone.
Ishafika 60.
Unacheza.
Ali umefika 60 wewe?
Si ndio?
60. Haya. Sasa nani mkubwa kati yako na Kariuki? Kariuki kila siku yeye anasema yeye ana 52. Kariuki ana 63. Wewe una 60. Haya sawa. Sawa bwana, ehe. Abbas, tunakusikiliza.
Haya, inasema narrated Jundub bin Sufyan.
Jundub bin Junada.
Once Allah's Messenger sallallahu alaihi wasallam became sick and could not offer his night prayer, tahajjud, for 2 or 3 nights. Then a lady, the wife of Abu Lahab, came and said, "O Muhammad, I think that your Satan has forsaken you, for I have not seen him with you for 2 or 3 nights." On that Allah revealed, by the forenoon and by the night when it darkens, your Lord, O Muhammad, has neither forsaken you nor hated you.
Nataka ehe.
Hiyo hadithi mpaka aya ikakotiwa hapo ni Sahih Bukhari. Sasa hapo kuna swali. Mwanamke amwambia Muhammad, Muhammad alikuwa mgonjwa, atapeleka prayer za jalidi. Kisha akamwambia Mungu wako, shetani yako na kama amekuacha shetani wako. Kisha Allah akatokea kutetea, akamwambia hapana, mimi sijakuacha. Umeona? So niko na swali hapa. Shetani huyu Allah ndio shetani ama ni mtu mwingine? Kwa maana hapa wakati Allah huyu mwanamke anamwambia hivi, then Allah anakuja kutetea, anaingia hapo kumtetea, teo sijakuacha, lazima tuko na wewe.
Okay, nimekuelewa. Sasa hapo ni mafuhumu tu uelewaji wa hiyo hadithi. Aliyesema shetani wako ni yule mwanamke wa Abu Lahab. Umenipata vizuri eh?
Sawa?
Yeye anajua kama anayemwamini Muhammad ni shetani, sio Mungu.
Hajasema hivyo andiko.
Si ndio anavyosema kwamba shetani wako kakuacha? Yaani maana hii ni imani ya huyu, umenipata vizuri huyu mwanamke au umesoma vibaya hadithi au mimi nimesikia vibaya?
Mbona Muhammad hakumkataza amwambie huyu si shetani, huyu ni Allah Mwenyezi Mungu?
Sasa iko hivi. Yaani ndio maana Nabii Muhammad salama akatetea. Unajua Allah alipozungumza si kwamba Allah akajitokeza yeye mwenyewe pale. Wewe ni sio shetani ndio mimi Allah. Yaani Allah amezungumza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeelewa vizuri? Ndio mafundisho yake. Kwa hivyo hapo ni mafuhumu tu kidogo. Aliyesema shetani wako ni yule mama mke wa Abu Lahabi.
Na yule ambaye alikuwa ni kafiri, hakuwa Muislamu, yeye akawa anaamini kwamba yule anayemwamini Muhammad ni shetani, sio Mungu. Umeelewa vizuri? Sasa ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ameleta ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili ajibiwe yule mama kwamba hakuachwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah mwenyewe akamtetea. Ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayemwamini ni Allah, sio shetani. Bali yule mama kwa sababu yeye hamwamini mtume na utume wake, akaambia shetani wako.
Ah,
Yaani sawa sawa kama vile Muislamu
hapo kidogo umekoroga kidogo.
kivipi?
Nikwambia ati rafiki yako ule mwizi amekuacha matatani. Kisha huyo mwizi atokea kwambia, sijakuacha. Unajua wakati ule ana address kidogo kwanza, ule ana address ya kuwa shetani wako.
Ndio nasema nimekuelewa.
Muhammad hapa hajasema hapana, huyu si shetani, huyu ni Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe unajua kuna kitu.
Kisha kidogo kwanza, hata Allah akikuja hakusema mimi si shetani, mimi ni Allah lakini sijakuacha. Wewe unakuja kuongeza.
Sasa sijaongeza, nakwambia ni mafuhumu.
Iko clear.
Sikiza, nimekwambia ni uelewa. Mafuhumu manake ni uelewa hadithi jinsi ilivyokuwa. Mantiki ya hadithi inasema yule mama ndiye aliyesema shetani wako amekuacha. Sijui naelewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumwabudu shetani maishani mwake. Ndio maana hadithi inasema Allah akamtetea nani?
Aha. Na si mnaamini shetani, kila mtu ana shetani wake.
Sikiliza bwana.
Mnaamini hiyo ni imani yenu. Ati mtu amezaliwa na shetani. Sasa hapa shetani.
Si ngoja taratibu. Sio taratibu. Hiyo hadithi inasema shetani ni jini bwana.
Aha.
Kila anayezaliwa anazaliwa na jini. Umenipata vizuri? Anakuwa pale na jini. Hiyo ni hadithi nyingine na mambo mengine. Na sio hiyo jini, huyo jini anaitwa Karinun. Umenipata vizuri? Huyo jini anaitwa Karin na sio jini wa kuzungumza ndani ya mtu. Huyo kazi yake ni wa kufuata vitendo. Mfano, ukiwa mtu mzuri na yeye anakuwa mzuri zaidi, ukiwa mtu mbaya na yeye anakuwa mbaya zaidi, akili yako ifanya vibaya na yeye anakuwa vibaya zaidi. Hivyo ndo Karin, ndo kazi yake. Na hiyo ni mitihani tu Mungu kaipanga kwa mwanadamu makusudi kutaka kumjaribu jaribu mwanadamu. Hiyo ni kazi yake Mola wake, Mola wetu na mambo yake. Lakini mafuhumu ya hadithi inasema yule mama ndiye aliyesema shetani wako kakuacha, kwa sababu mtume alikuwa anaumwa, mtume alikuwa anaumwa, alivyokuwa anaumwa hajafanya ibada zake. Yule mama akasema, shetani wako kakuacha mpaka unaumwa. Umeelewa vizuri? Umeshaanza kufanya ibada zako. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamtetea mtume wake, akamwambia ya kwamba hajamuacha. Sasa mama ndo aliadresi kuwa shetani, lakini Allah yeye sio shetani bana. Umeelewa vizuri? Allah ni muumbaji, al-khaliqu kulla shay. Kwa hiyo mafuhumu au uelewa wa hadithi upo hivyo. Sasa wao wakasema mbona hajakataa? Sasa hiyo another statement. Maana yake tumpangie Mungu, mbona alivyokuja hujasema na mimi sio shetani, huyu bwana Muhammad ni wa kwangu. Sasa huo utaratibu wa hadithi haujaja hivyo. Hadithi imekuja kama ilivyosema.
Okay, sawa. Kulingana na Qurani kuna aya inasema Mwenyezi Mungu anawapeleka motoni. Kwanza anasema angetaka kila mtu aamini na aende peponi. Lakini ameumba watu wengine waende motoni na wengine waende peponi. Hiyo ni Qurani. Kidogo kwanza. Na yeye kidogo kidogo.
Haijasema hivyo.
Inasema nini hiyo aya?
Qur'ani, subiri taratibu.
Uliwe. We.
Qur'ani imesema njia ziko hizo mbili.
Mbili. Aha.
Kuna njia ya motoni na njia ya nini?
Ya uzima.
Mwenyezi Mungu kwenye uumbaji wake ameumba, kaeka moto na kaeka nini? Kaeka pepo.
Aha.
Ina maana mwanadamu mwenyewe ndiye anayechagua sasa aangalie njia gani. Ni walihi matawalla. Mungu anasema tunamgeuza mtu, anakugeukia mwenyewe. For example, wewe umeambiwa Uislamu ni dini ya haki, ukaukataa Uislamu ukasema hapana, mimi nitabaki kwa Mkristo. Ina maana wewe ni walihi matawalla. Mungu anakuongoza huko unakokwenda wewe mwenyewe. Hivi ndivyo Qur'ani. Sio kama eti Mwenyezi Mungu kaumba basi kuna watu special watakwenda motoni, kaumba waende motoni. No, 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 no. Mdo hiyo. Qur'ani sura 75, sura Ad-Dahri. Nisomee aya 3 hapo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Sura ngapi mwalimu?
Sura Ad-Dahri hiyo.
Suratu Dahri aya ya 3.
Inaitwa sura Ad-Dahri, inaitwa sura Al-Insan, zote mbili.
Suratu Sana sawa.
Basi Salimu
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
akibahatisha tunakuwa tunaga amani. Fanya haraka.
Nasema hakika sisi tumemwongoa, yani tumembainishia njia zote mbili hizi,
Mwanadamu kabainishiwa njia zote mbili, inna hadainahu sabila, two ways zote,
kuwa hii ndiyo ya kheri na hii ndiyo ya shari.
Sawa, imma shakiran wa imma kafura. Endelea.
Basi mwenyewe tena atakuwa mwenye shukrani au awe mwenye kukufuru.
Sasa hapo ndo uamuzi, mpe maiki, ndo mtu ataamua mwenyewe afate njia sawa sawa au aache afate njia nyingine.
Okay, kuna aya umepinda. Kuna aya iko lakini nitakuletea next time. Aya inasema vizuri, yeye angetaka angeomba kila mtu aende wapi?
Haina tabu, wewe utaiandaa tena. Sasa
Mbinguni. Hiyo aya iko hapa, unaijua.
yani iko hivi.
Lakini yeye kidogo kwanza, hiyo aya naijua iko. Na hata kuna Waislamu wanajua iko. Unaificha wewe.
Lakini yeye ameumba, unaweza kuona picha, lakini yeye ameumba watu na majini, wengine watenda motoni na wengine watenda mbinguni.
Sasa mimi nikufichie aya kivipi?
Ndio maana anasema yeye angetaka na tungetaka tungeumba kila mtu aende wapi?
Peponi?
Peponi, lakini nimeumba wengine waende wapi? Motoni. Sasa swali inakuja hapa. Mungu wetu anatuambia katika Biblia yeye ni Mungu wa upendo, angependa kila mtu apate uzima wa milele. Sasa ameumba wengine wapotee. Sasa ndio maana yule mwanamke aliona vitu kama hizi, ndio maana alikuwa anatoa ile aya.
Sasa hapana, wewe usimwekee mwanamke na mmoja anasema na kwenye hadithi ya hapo, wewe vipi unaongeza mambo yako? Hiyo aya Mungu anaposema laiti kama tungetaka wote tungewapeleka wapi? Peponi.
Peponi.
Sawa sawa bwana. Ni kweli, lakini Mungu hajataka hivyo.
Si ufungue hiyo aya. Tafadhali umeijua, si ufungue asome.
Taratibu kwanza. Ngoja subiri, hiyo aya inajulikana maarufu bwana.
Si usome.
Taratibu, mpe maiki. Tusipoteze wakati, mpe maiki, tunafafanua tumpe. Mwenyezi Mungu anaposema angetaka Allah angepeleka watu wote wapi?
Peponi.
Peponi. Lakini Mwenyezi Mungu tumeweka njia ili mtu afanye nini? Kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu sio kupeleka watu wote peponi. Matakwa ya Mwenyezi Mungu kutaka mwanadamu atumie akili aliyopewa, achague kwamba hii ni njia sawasawa na hii ni njia ambayo sio sawasawa. Ndio matakwa ya Mwenyezi Mungu yako hivyo. Lakini kama Mungu angetaka, basi kweli wote wangekuwa peponi. Duniani tungeishi hapa, huyu asingemtafuna huyu, wala asingemuua yule yule. Lakini Mungu atuweka hivi, ndio matakwa yake alitaka. Lengo na makusudio nini? Kutaka kutujaribu. Tumepewa akili. Mpe hiyo 76 unasoma, anza aya ya kwanza.
76 kuanzia kwanza inasema, hakika ulimpitia binadamu wakati mrefu katika dahar,
Mwenyezi Mungu anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri
hakuwa kitu kinachotajwa.
lam yakun shay'an madhkura.
Binadamu ndiye kiumbe cha mwisho kuletwa ulimwenguni.
The last creature created by Allah ni huyo mwanadamu. Ndio wewe umekaa na kofia yako hapo.
Kwa hakika tumemuumba mtu kutokana na mbegu ya uhai iliyochanganyika
Nini? Sikia sasa Mungu anafafanua sasa matakwa yake ndio anakuja hapo sasa. Kwa hakika inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi.
ya mwanamume na mwanamke, ili tumfanyie mtihani kwa amri zetu.
Asante. Matakwa ya Mungu ndo hayo, ili amfanyie mwanadamu mtihani, amjaribu tu, amwangalie. Huyu nimemuumba, si nimempa akili huyu, ngoja nimwangalie anashika njia gani. Huu moto unachoma, haya maji ni baridi yanapoza. Aangalie, ataweka mkono kwenye moto ili achomeke au kwenye maji.
Ili tumfanyie mtihani kwa amri zetu na makatazo yetu.
Ili tumfanyie mtihani kwa amri. Yaani Mungu ameweka makusudi, kashusha amri zake, anataka kuangalia utafata au utakataa. Endelea.
Kwa hivyo tukamfanya ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Ndio maana Allah anasema tukamfanya kuwa mwenye kusikia binadamu, mwenye kuona. Mpe maiki. Hivi ndivyo Qur'ani inavyoripoti. Kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu ni hayo, katupatia sisi akili, afu kashusha amri zake, kisha anatuangalia. Na Mungu bado hajaridhika, akatuma mpaka mitume na manabii, ambao manabii kazi yao waje watuonyeshe, jamani, Mungu anataka hivi, unajua jamani, Mungu hataki hili, jamani, hapa sio sawa. Ndio hivyo.
Okay, na pale na Allah pale anasema anampoteza na mtakaye, na wakati unajua kusema anampoteza inamaanisha ako pale kwa ile act ya kukupoteza.
Iko hivi,
Na akisema namuongoza anamtakaye inamaanisha ako kwa ile act ya kuongoza.
namuongoza na mtakaye anayemtaka. Iko hivi, hiyo iko hivi. Yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Iko hivi, kumuongoza anayemtaka Mwenyezi Mungu ina maana kwamba kwanza lazima yule mtu mwenyewe aoneshe misingi au misimamo ya kujiongoza. Hivi ndivyo Qur'ani inavyoripoti na ndivyo Qur'ani ilivyokuja. Yaani kwanza wewe mwenyewe kwanza uonyeshe nia ya kuacha wizi. Mwambie Mungu, we, mimi bwana wizi mimi basi bwana kusema kweli. Ai, nimeiba sana. Mwenyezi Mungu mimi bwana mimi nishanyang'anya sana, nimepola mali za watu. Mwenyezi Mungu niongoze basi wizi niache. Kwanza wewe mwenyewe kwanza uonyeshe nia ya kuacha kile kitendo, alafu ukamwomba Mungu. Ndio Mungu sasa anamuongoza, anakuongoza pale. Ni sawa sawa kusema mimi this time ai nimeshafanya mabaya kweli kweli. Hebu kwa nianze kuswali, nianze kwenda msikitini. Mwenyezi Mungu naomba niongoze na mimi katika swala la ibada. Mwenyezi Mungu sasa pale baada ya kuona nia yako umeweka kutaka kufuata mambo ya Mungu, Mungu naye huyo anakuongoza. Ndio ile yudhillu man yasha wa yahdi man yasha. Haina maana kwamba Mungu anachukua tu mtu wake anampeleka kwenye ubaya. Haiko hivyo bana. Yaani maana yake ndio hivyo. Na hii kwenye manabii wote ndivyo ilivyokuwa. Hakuna nabii ambaye alikuja kukamata watu kwa nguvu. Kila nabii anaelimisha watu, watu wanaamua wenyewe kufuata kile ambacho nabii kasema.
Watu wakikubali wanafuata, wakikataa wanaacha. Umeelewa vizuri?
Oh, nimeelewa. Na mbona Muhammad anatumia uongo kudanganya wakati anasema ati kuna njia tatu Muislamu anahitaji kudanganya?
Oh.
Ya kwanza, sio ya pili. Oh, ametumia pale uongo. Sasa unajua sisi kulingana na imani yetu, uongo ni ya shetani.
Sasa
Na hata Biblia ina report that shetani alikuja kudanganya, kuiba na kuua.
sasa
Lakini hapa Muhammad anasema hii uongo ni mzuri sana. Tumia.
Sio hivyo. Unanukuu vibaya bwana.
Yaani hadithi inasema hivi, sina hiyo hadithi, wala ni kuu ya hadithi. Inasema hivi, hadithi inasema hivi, mtu atumie uongo kwenda kushikanisha watu wawili, atumie uongo kushikanisha watu wawili.
Ndio maana hiyo
Haya, ya pili, mtu adanganye bibi yake, kudanganya.
Na vitani.
Unaona? Ya tatu, ya vitani. Unaona? Kudanganya. Sasa hii uongo inatumia. Kwa nini usitumie ukweli kuambia watu kuleta peace?
Sasa naomba nikuulize wewe.
Unatumia uongo kuleta peace.
Tuanze na wewe sasa. Wewe mwenyewe hapo. Naanza na wewe ili tuone Muhammad kafundisha. Muhammad is an extraordinary man. Ili ukimwelewa Muhammad utakuwa umemuelewa. He's an extraordinary person. Extraordinary. Hivi mfano, wewe una bibi nyumbani.
Ndio.
Ushawahi kumwambia bibi yako, bibi yangu mimi nakupenda kuliko yoyote yule?
Hiyo kulingana na imani yetu sifai kusema.
Wewe ushawahi kusema?
Ah, mimi sijaimwambia hivyo.
Hujawahi kumwambia?
Eh.
Kwa hiyo bibi yako sasa unasemaga ukweli kwa bibi yako.
Mimi nasema tu kweli. Si anajua imani yetu ni ya ukweli.
Kweli?
Sina kwa uongo.
Wewe ushawahi kuzini nje ya ndoa yako?
Ah, siwezi ni njando yangu.
Unamwogopa Mungu kabisa?
Namwogopa Mungu. Ndio.
Ushawahi kuzini kabla?
Hata bibi yake kama ana bibi hajamuoa ashazini na yeye.
Ngoja tupite katibu mmoja. Sari mtubili tuna naye pole pole huyu.
Unanitafuta.
Nakutafuta.
Unanitafuta.
Yaani unajua nini? Umemsikia anavyosema unamtafuta. Ushanielewa wewe. Unajua nini?
Unajua kulingana na imani yetu binadamu ni mbaya, anaweza danganya pale mambo, lakini usitumie kama excuse ya Mwenyezi Mungu kudanganya.
Ngoja. Sio hivyo, hujamuelewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wewe. Yaani Muhammad kafundisha vitu ambavyo extraordinary, na ndio maana wewe vinakuchanganya. Mfano, hii ni mambo ya kawaida, hata mtu kumwambia mke wake, mke wangu, unajua mimi nakupenda wewe kuliko chochote. Yaani hamna mwanamke mrembo duniani kama wewe. Haya maneno tunatumia kila siku. Uongo kweli?
Hiyo ni nyinyi labda Waislamu.
Au usemi?
Ah, mimi sisemaji.
Muongo.
Unajua kitu kubwa watu uongo.
Una lolote. Yaani wewe ngoja.
Kweli, kwa hivyo unadanganya, unaona mlia ndege na unaona ndege, una gari.
Ama labda
Anakaa
Eh bwana.
hajaoa,
vizuri, sio ni uongo.
Wewe bwana kuna vitu
Ati nakununulia hata ndege,
labda hajaoa.
wewe bwana.
tengeneza nyumba ya dhahabu na naona vizuri hata una nyumba ya mabati.
Eh bwana. Bwana tufanye, sikiza. Kuna vitu vingine ndugu yangu sio vitu vya kubisha, tukubali tu, yani ile in real life. Hata hawa watu wote wanakushangaa kwa sababu hamna mwanamume amejaa kumwambia mke wake maneno kama hayo. Umepata
Na hivyo unajua uongo kutoka kwa shetani.
Sio hivyo.
Moja tu ukitumia uongo ni against.
Taratibu moja. Sikiliza vizuri.
Eh,
Mfano mzuri ni huo kwa mke wako, kama hayo maneno. Mke wangu, unajua mimi nakupenda sana kuliko mwanamke yeyote yule. Ina maana mama yako mzazi je? Vipi? Hilo moja. Mke wangu, unajua hakuna mwanamke mrembo duniani kama wewe. Huo ni uongo wa wazi kabisa huo, kwamba wapo wengine warembo kuliko mkeo, lakini haya maneno yanamfanya mke wako anajisikia fahari. Mume wangu ananipenda kweli, kweli hamna mwanamke mwingine kama mimi, nakwambia mume wangu ndo kila kitu. Unanipata vizuri? Haya nakufundisha sasa leo ujue Muhammad ni extraordinary. Anakufundisha vitu ambavyo wewe hivi ni vya uongo, lakini vinajenga mapenzi kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Haya, kwenye vita. Unanipata vizuri eh?
ni kweli.
Mfano wewe ndio kiongozi, wewe ndio kanali sasa. Sawa eh? Umepewa battalion. Umeambiwa chukua battalion hii, nenda kaongoze vita upande wa kulia. Sawa?